Watumishi wa Mungu watasimama hapa, watasimama kuendesha ratiba hapa, lakini nataka kujengea msingi thabiti. Jambo jipya lisaliwe leo kwenye maisha yako, kitu kipya kitengenezeke leo kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, nilivyoenda kwa kawaida inatosha. Namwomba Roho Mtakatifu kuanzia leo awe halisi kwenye maisha yangu. Naomba Roho Mtakatifu leo iwe ni siku ambayo nitaishi kuikumbuka. Ninaomba kuanzia leo mimi niwe Mkristo kama huyu mtumishi wa Mungu amesimama hapa anasema ya kwamba kuwa Mkristo maana yake ni kumfanania Kristo. Naomba kuanzia leo nikufananie wewe. Naomba kuanzia leo nikuishi. Kama mtu anaweza kunena kwa lugha, tutakuwa tunanena kwa lugha. Huwezi kunena kwa lugha, omba tu kwa Kiswahili. Paulo anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Vile ambavyo uwe na haja tu kwenye moyo, Yesu Kristo, kutana na mimi leo. Yesu Kristo, unapogusa wengine, iwe zamu yangu na mimi leo. Yesu Kristo, unapoponya wengine, na mimi niponywe leo. Iwe zamu ambayo hautaondoka na ugonjwa kwenye kesho leo. Iwe zamu ambayo utaanza kuona supernatural kwenye maisha yako. Utaanza kuona vitu visivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umefanya nafasi hii, umefanya zamu, umefanya wepesi kwamba sisi tuje tusimame mbele yako. Hawa ni watoto wako wa kike na wa kiume, kwa lengo la kugusa moyo wako. Wameacha vyote, wamekuja kucha, lakini amefungwa. Bwana Yesu Kristo alidhani ya kwamba anafahamu, lakini hafahamu. Alidhani ya kwamba yuko sawa sawa, lakini hayuko sawa sawa. Leo jambo jipya litengenezeke ndani yake, jambo jipya lizaliwe ndani yake. Roho Mtakatifu halisi sana, Roho Mtakatifu halisi sana. Rakamoshanda rababoseka rapakata shanta rakadosa ripakata shakata rababa eparakasanda rababoseka rikamoshanda rababosaira makanta na moseka ripakata shakata rakata repopoposheke ekaramasanda rababoseka ripakata shakata rababosa rapakata shakata rababa eparakashanda rababosaira rapakashanda rakasi ripakata shakata rapakashanda rakasi ribaboshendere babo rabakashanda rababosa rapakasanda rababosi rikaramashanda rapakata eparakashanda rababosaira rimamoshakata rakadosa rapakata sandarakasi ribaboshandara rababosaira eparamashanda rakadosa rapakashandarakasi ripakashandarababosaira rapakasandarakasi ripakashendereba rapakashandarakasi rimamoshandarababosaira rababoshandarababosa rapakasandarakasi eparamandosia rababoshandarababosaira ripakashandarababosaira rimamosakatarababosaira mantarababoserimosaika rapakata sakata rapakata sakata ripaposhandarakasi ripaposandarakasi rapakashandarababoria rakarababosikira rapaposhandarababosaira ribaboshakata rapakasandarakasi rapakasandarakasi rimamoshandarababoria rapaposandika rapaposandiria rapaposandikasi ribabosandarakasi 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 eparamandeya eparamandeya rapaposandarababosa.
Rababosiribosaina, rababosandalakasi, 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 ekaramandaya, ekaramandaya, rababoshigida, rababakandarabobosa, ripapapakata, ekarababoshende, rimamosandalakasi, rikaramamosana, enterebabosandika, rapakatashakata, rapakatashanda, ribabosia, ribaboshandakasi, ekaramashandalakasi, ekaramashandalakasi. Litukuze jina lako Bwana Yesu, njoo ulitukuze jina lako. Umenifundisha ukasema niombe kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa usiku wa leo kama uko mbinguni, hapa usiku wa leo kama uko mbinguni, hapa usiku wa leo kama uko mbinguni, hapa usiku wa leo kama uko mbinguni. Mbingu zako zije, mbingu zako zije, mbingu zako zije, mbingu zako zije, utukufu wako uje, heshima yako ije. Rakaboshendere babosa rapakashakataraga eparakabosende rimamosakatarababosa rababosandarababosenga itabosakatarakarosa ramamoshandarababosena rikabosakatamantarababosanda rakariandarababoseka itabosakataraba rapaposhandarakasi rimamosakata ekaramandaya rapakashandarakasi rapaposhandarakasi rimamosandarababosaina itabosakata rakaboshende akabosendeka rapaposaina enterebaboseka rapakashandarakasi ribabosandarababosaina enterebabosaina. Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, na ufalme wako uje, ufalme wako uje, neema yako iongezeke, huruma zako ziongezeke, fadhili zako ziongezeke, fadhili zako ziongezeke. Rapakata rakatozi rapapashandarakasi rapapasandarakasi rababosandarakasi rababosandarakasi ekarababosa ekarababosa rapakatashakata ripapashandarakasi ribabosakata mantarababosaina enterebabosiribosaika ripaboshandarababosa rababosandarababosaika etabosakatarababosa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wingi wa huruma zako, wingi wa fadhili zako, wingi wa neema yako, wingi wa neema yako, wingi wa fadhili zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanawali wazuri watazimia, vijana wenye nguvu watachoka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watakwenda juu kwa mbawa zao kama tai, hawatachoka. Watakwenda juu kwa mbawa zao kama tai, hawatachoka, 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 hawatachoka. Tunaendelea na maombi, nataka tupunguze sauti yako kidogo. Nataka mtazame Yesu, nataka kuomba kwa ajili yako. Endelea kuomba kwa sauti ya chini. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Kuna watu Yesu atawagusa, watu Yesu atawagusa.
Gusa kipekee. Watu tu wachache mtanisaidia. Mtu ambaye Yesu atamgusa atatamani au utamweka hapa mbele, utamsogeza hapa mbele kwa utaratibu tu mzuri. Utamsogeza hapa mbele, nitaomba kwa ajili yake huyu. Mtazame Bwana Yesu. Nitaanza na watu wa matukio, nitamalizia wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ya kutembea utatembea. Nami sasa katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, ninaachilia nafasi sasa utembee. Ninapolitaja jina lako mara tatu, uwepo wako ushuke juu yake kama moto. Uwepo wako ushuke juu yake kama moto. Uwepo wako ushuke juu yake kama moto. Kwenye nafasi ambayo hawezi kujizuia tena. Kwenye nafasi ambayo hawezi kujizuia tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakupa nafasi sasa utembee ndani yake. Ulithibitishe hili neno ambalo nimelisema, na ijulikane ya kwamba hili ni neno lako ambalo nimelisema. Haya sasa, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haya, moja, mbili, tatu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ishuke mahali hapa kwa nguvu. Roho Mtakatifu yaguse maisha yake. Roho Mtakatifu yaguse maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tena, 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 kwa kipimo cha kujaa, kufurika, kusukwasukwa, kipimo cha kujaa, kufurika, kusukwasukwa, kwa jina la Yesu Kristo. Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa kwa jina la Yesu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Weza na mamlaka yako kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Intensity, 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 intensity. In Jesus name, in Jesus name. Zaidi ya jana, zaidi ya juzi, katika jina la Yesu Kristo. Uso wa Roho Mtakatifu kama umeme, chochote ambacho kimejificha ndani yake, chochote cha kipepo, chochote cha kichawi, chochote kinachomzuia, ninaachilia uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu kama umeme, kama umeme, kama umeme, uwezo na nguvu, uwezo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita. Karaboshantarababosea rapakatashaka Rika rababoseka entere baboseka makati na boseka rapakata shakata riba boseka rika rababosa eka rababosaina rapakata rika rababosi rika rababoseka entere babosaina rakashanda rakasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, umemkusudia akutumikie, umemkusudia akutumikie. Roho Mtakatifu uje juu yake kama moto. Roho Mtakatifu uje juu yake kama moto, ili kusudi lako liwe halisi sasa, ili kusudi lako liwe halisi sasa. Njoo juu yake kama moto, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Weza na mamlaka yako kama moto kwa jina la Yesu, ili kusudi lako liwe halisi, kusudi lako liwe halisi, kusudi lako liwe halisi sasa. Rakaboshanda rababoseka rapakata shakata rika rababosa entere baboseka rapakashanda rakasi. Kutumikia, umemkusudia akutumikie katika eneo la huduma tano, katika eneo la huduma tano, popote alipo kwenye ukumbi, popote alipo kwenye ukumbi, umemkusudia kutumikia, umemkusudia kutumikia. Ninapolitaja jina lako sasa, haya nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yake kama moto. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, umekusudia kutumikia katika eneo la huduma tano, katika eneo la huduma tano, katika eneo la huduma tano. Ninapolitaja jina lako sasa, hapo alipo mguse sasa, kama ilivyoandikwa katika mlima wa Bwana nitapatikana, katika mlima wa Bwana nitapatikana. La Yesu, jipatie sasa kwa jina la Yesu. Rakaboshanda rababosaida entaboshakata rakarababosi eparakashanda rikarababoseka enterebabosera makati na boseka. Roho Mtakatifu, nyosha mkono wako pale kwa jina la Yesu mguse, kwa jina la Yesu mguse, kwa jina la Yesu Kristo mguse sasa, kwa jina la Yesu Kristo mguse sasa, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Weza na nguvu, weza na nguvu, weza na nguvu, uwezo na nguvu, kama umeme katika jina la Yesu Kristo, kama umeme katika jina la Yesu Kristo. Zaidi, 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 zaidi kwa jina la Yesu, zaidi, zaidi, zaidi kwa jina la Yesu, zaidi katika jina la Yesu,
Aliyevaa miwani yule kama anapata kitenge au cha
katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu,
toa ile miwani tu basi.
katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu,
Chukua sweta lile pale mfunike.
katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaponyosha mkono wangu, haya mguse sasa kwa nguvu, kwa nguvu. Haya, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa kipimo cha kujaa, kufurika na kusukwasukwa, kwa kipimo cha kujaa, kufurika na kusukwasukwa. Haya, njoo juu yake kama moto sasa, njoo juu yake kama moto sasa, kama moto, kama moto usioweza kuzuilika, kama moto usioweza kuzuilika, kama moto usioweza kuzuilika, kama moto usioweza kuzuilika, kwa nguvu, kwa nguvu katika jina la Yesu, kwa nguvu katika jina la Yesu, kwa nguvu katika jina la Yesu. Karaboshandarababosa rapakata shakata, kwa nguvu katika jina la Yesu, kwa nguvu katika jina la Yesu. Zaidi ya jana, zaidi ya jana, zaidi ya jana, zaidi ya jana, katika jina la Yesu Kristo, zaidi ya jana, katika jina la Yesu Kristo. Uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu, nami nitasimama katika zamu yangu. Yuko mtu hapa ambaye Yesu Kristo amekusudia asimame kwenye zamu yake. Umekusudia asimame kwenye zamu yake, na yeye hajajua ya kwamba anayo zamu ya kusimama. Julishe sasa, julishe sasa, julishe sasa. Roho Mtakatifu, kama vile mvua inavyonyeshea nchi, kama vile mvua inavyonyeshea nchi, umesema ndivyo litakavyokuwa neno lako, ndivyo litakavyokuwa neno lako lililotoka kwenye kinywa chako. Halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yako, litatimiza mapenzi yako, litatimiza. Sasa litimize, sasa litimize, sasa litimize, sasa litimize, sasa litimize. Kama moto, kama moto, kama vile umeme, kama vile umeme unavyopita, kama vile umeme, kama vile umeme. Intensity, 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 more, more, stronger and stronger, more, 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 zaidi ya jana, zaidi ya jana, karakashandarababosa, zaidi ya jana, zaidi ya jana, zaidi ya jana, intensity, more, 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 zaidi ya jana, zaidi ya jana, zaidi ya jana, zaidi ya jana, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, zaidi ya jana, zaidi ya jana, it becomes more and more stronger, more and more stronger, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Intensity, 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 intensity. It goes like fire, it goes like fire, it goes like fire. The baptism, the Holy Spirit and fire. Baptism, the Holy Spirit and fire. More, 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 in Jesus name. Tena kipimo cha kujaa, kufurika, kusukwasukwa. Aya sasa katika jina la Yesu. Sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaponyoosha mikono yangu, gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya jana, zaidi ya jana, zaidi ya jana, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Mtumishi wako Daudi anasema nafsi yangu inakuonea kiu, nafsi yangu inakuonea kiu, nafsi yangu inakuonea kiu. Usiku wa leo jambo jipya linazaliwa ndani yako, jambo jipya linazaliwa ndani yako, jambo jipya linazaliwa ndani yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. It goes like fire. It goes like fire. It goes like fire. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Jesus. Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Chochote kinachomzuia ili asisimame, ili asiinuke, ili asiinuke na kuliishi kusudi, chochote kinachomzuia, chochote kinachomzuia, chochote kinachomzuia, chochote kinachozuia, sasa kwa jina la Yesu hazuiliki tena, hazuiliki tena, hazuiliki tena kwa jina la Yesu, hazuiliki tena kwa jina la Yesu, hazuiliki tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Karaboshandarababoseka kantarababosi maseka entabosakataraka eparamashandarababoseka rikaramasandalakasi repaposhandarababosa kantarakashentenesi eparosirimakantina mosaina. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama vile umeme unavyopita, kama vile ambavyo umesema katika neno lako, nami nikatafuta mtu katikati yao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Haya sasa, kwa jina la Yesu, shika huo. Kama umeme unavyopita upite sasa kwa nguvu. Kama umeme unavyopita upite sasa kwa nguvu. Siku zote za maisha yake, pita, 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 moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika kwa jina la Yesu, moto usiozimika, moto usiozimika kwa jina la Yesu, katika uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Kama vile umeme unavyopita kutoka utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, kutoka utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, moto wa Roho Mtakatifu upite. The consuming fire, the consuming fire, the consuming fire. Kipimo cha kujaa, kufurika na kusukwasukwa, kipimo cha kujaa, kufurika, kusukwasukwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Intensity, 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 zaidi, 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 kwa jina la Yesu. Chochote kinacholizuia kusudi la Bwana ndani yake kinakuacha, hakitakurudia tena. Karakashandarababosa kaparababosha, kwa jina la Yesu, uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kwa jina la Yesu. Intensity, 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 zaidi, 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 kwa jina la Yesu, katika uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Nataka kwa sauti ya chini. Kama kuna mtu anasumbuliwa na maumivu kwenye kitovu upande wa chini, maumivu ya anazia kwenye kitovu, kama uko hapa, kama uko hapa uje mbele nikuombee kwenye kitovu, lakini mwingine kwenye mgongo, Ni usawa wa kiuno chako. Kama unahisi maumivu, kama upo hapa pia uje. Kama upo uje nikuombee. Nataka kuombea wagonjwa. Kuna baadhi ya vitu nitavitaja, vingine sitavitaja. Vingine nitavitaja, vingine sitavitaja. Kama uko hapa una changamoto yoyote, Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kama uko hapa unataka tumwamini Yesu pamoja kwa ajili ya uponyaji, chukua hatua usogea hapa mbele. Nataka tumwamini Yesu kwa pamoja kwa ajili ya uponyaji, chukua hatua usogea hapa mbele. Katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Simama. Yule anayeumwa tunaomba tutasogea. Unasumbuliwa na magonjwa, kuna wakati huwa unapona halafu ile shida inarudi tena ile ile. Niombe kwa ajili yako. Jesus. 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 Saidia kuweka mkono wako, saidia kuweka mkono wako. Unapona na kusumbua na kuweka mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Simama tu mbele. Simama tu, simama tu. Simama, simama tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kiliingia ndani ya huyu kinyume na mapenzi yako, chochote chochote, neno lako linasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya. Haya sasa, chochote ambacho kiliingia kinyume chako, pepo, mateso, uchungu, chochote sasa, kwa jina la Yesu, piga kelele kwa nguvu, mwachie. Piga kelele kwa nguvu, mwachie kwa nguvu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Huwezi kumshika, huwezi kumshika. Rakaboshanda rababosaka akaramba shendere babosanda rakasi rikaboshakata mantara babosaka rakaboshanda rababosa entabosakata rakadosi epalos. Kamba zote za kuzimu zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu Kristo, zinakatika kwa jina la Yesu Kristo. Shetani uliyefunga fahamu zake, uliyefunga fahamu zake, unamwachia sasa, amekuwa mzima kuanzia sasa na kuendelea kwa damu ya Yesu. Yesu amekuponya, wala mateso haya hayatarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu kama umeme sasa anapita. Nyoka wa zamani, Ibilisi na shetani ambaye ulifunga kwenye tumbo lake, unayo masikio unanisikia, unayo masikio unanisikia. Ulikuja ukakamata tumbo lake, ulikuja ukashika kwenye tumbo lake, kama vile ambavyo imeandikwa, Ya kwamba litakuponda kichwa. Sasa kwa jina la Yesu na kipiga hicho kichwa chako, na kipiga. Na kwa zamu hii na kwa mamlaka niliyopewa, piga kelele uachie, piga kelele kwa nguvu, achie. Una masikio unanisikia, una masikio unanisikia. Haya, piga kelele kwa nguvu, achie kwenye kitovu chake. Huwezi kumshika katika jina la Yesu Kristo, huwezi kumshika katika jina la Yesu Kristo, huwezi kumshika. Napitisha damu ya Yesu Kristo kama moto, damu ya Yesu Kristo kama moto. Anakombolewa sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi timilifu, ukombozi timilifu, ukombozi timilifu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani hautakurudia tena. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. I declare and decree in the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare and decree under the authority of the name of Jesus, every evil covenant, every altar that was built against her, I destroy it now in Jesus' name. I destroy it now in the name of Jesus. Every altar that was built against this person, I destroy it now. Then on the count of three, I destroy it now. Now 1, 2, 3. In Jesus' name. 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 Rakaboshanda babosa. Epa rakashendere babosaka. Rakaboshakata antabasiakata. In Jesus' name. Jesus' name. Hayo mateso hayatarudi tena kwa jina la Yesu. Hayatarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Na kuanzia sasa Roho Mtakatifu huyu yuko huru na yuko huru kweli kweli. Hayo mateso hautasikia tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu pita na uweza na nguvu zako, ila zote za yule mwovu Ibilisi, nguvu zote za giza, madhabahu zote za adui, falme zote na mamlaka, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo haitasimama tena juu yako, hazitasimama tena juu yako, hazitasimama tena juu yako, hazitasimama tena juu yako. Nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani, uliyekuja ukakamata kwenye eneo la macho yake, uliyekuja ukashika kwenye eneo la macho yake, sasa katika jina la Yesu Kristo na kuapiza sasa kwa jina la Yesu. Piga kelele mwachie, piga kelele mwachie. Una masikio unanisikia? Nyoka uliyekuja ukashika macho yake na kuleta mateso na maumivu kwenye macho, huwezi kumshika, huwezi kumshika katika jina la Yesu Kristo, huwezi kumshika katika jina la Yesu Kristo, huwezi kumshika. Ninaachilia utakaso, Wa hiyo mishipa ya macho, naachilia utakaso kwenye mboni za macho yake. Naachilia utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Ipite sasa, ipite sasa kwa jina la Yesu. Rakaboshandarababoseka antarababosi ni makantarababoseka kaparamashandarakasi repaposandarababoseka karamoshandarakasi repaposandarababoseka karamoshenderebabosa kaparamashanda. Ulishika macho yake ukadhani ya kwamba atasoma. Ninakuapiza kwa jina la Yesu. Achia, nenda usirudi tena, nenda usirudi tena, nenda usirudi tena, nenda usirudi tena. Huwezi kumzuia, huwezi kumzuia, huwezi kumzuia katika jina la Yesu Kristo, huwezi kumzuia. Ninakulaani sasa na kazi zako zote. Nimefuta, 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 nimefuta katika jina la Yesu Kristo, nimefuta katika jina la Yesu Kristo, nimefuta kwa damu ya Yesu Kristo, nimefuta kwa damu ya Yesu Kristo, nimefuta kwa mzima katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Creative, creative miracles, creative miracles, creative miracles, creative miracles. I create now in Jesus' name. I create now another eye, another eye. I create now in Jesus' name. Creative miracle. I declare and decree under the authority of the name of Jesus, creative miracle, creative miracle, that from now on she is going to experience your power. Your presence is going to be so real in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natamani nihitimishe maombi haya kisha session, lakini saidia tu kitu kimoja, kama unaweza ukasimama. Kama unaweza kusimama. Funika macho yako, weka mkono mmoja kwenye kichwa chako. Weka mkono mmoja kwenye kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fadhili zako wewe ni za milele, uaminifu wako unadumu kizazi hata kizazi. Uaminifu wako unadumu kizazi hata kizazi. Kuna mtu anasumbuliwa na kifua. Kama upo ninavyoomba hivi, kama unasumbuliwa na kifua, unaweza ukapunga tu mkono juu kama upo hapo. Unahisi kuna maumivu kwenye kifua chako, maumivu yanakuja alafu baadaye yanakuachia kwenye kifua. Kama upo unaweza ukapunga mkono nikuone kwenye kifua. Sawa, utanisaidia. Wakati umeweka mkono mmoja kwenye kichwa, mkono mwingine uliobaki utaweka kwenye kifua chako. Yule ambaye anasumbuliwa na kifua. Kuna mwingine anasumbuliwa kwenye tumbo lako la uzazi, ni mdada, kwenye tumbo la uzazi chini upande wa kushoto, unahisi maumivu kwenye tumbo la uzazi upande wa kushoto. Kama upo nyoosha mkono. Sawa, nisaidie. Wakati umeweka mkono kwenye kichwa, mkono ulionyoosha utaweka hapo kwenye tumbo lako la uzazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu mwema, Mfalme mkuu, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayegusa watu wako, Bwana unayefanya nafasi na kufanya wepesi, unayefanya njia mahali pasipo na njia, amesumbuliwa na kifua vya tosha, uliyefunua maumivu haya, uliyefunua mateso haya, Bwana Yesu Kristo, ni ishara ya kwamba umekusudia kumgusa, ni ishara ya kwamba umekusudia kumponya. Ndio maana umechagua kulifunua hili. Bwana Yesu Kristo, ni wewe uliyelifunua ya kwamba yako mateso kwenye hicho kifua. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ninapoweka mkono juu ya kifua changu, Roho Mtakatifu, weka mkono wako juu ya kifua chake sasa, kwa jina la Yesu. Ni athma, ni namna yoyote ile ya mateso kwenye kifua, ninaachilia uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. I declare and decree in the name of Jesus, every evil spirit, every evil spirit, I rebuke them in Jesus' name. I rebuke them in Jesus' name. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, awe mzima kuanzia sasa na kuendelea. Awe mzima kuanzia sasa na kuendelea. Mateso yasisikiwe tena kwa jina la Yesu. Utanisaidia ulikuwa unasumbuliwa na kifua. Kama kuna kitu ulikuwa unashindwa kufanya, jaribisha kufanya. Kama kuna kitu kilikuwa kinakushinda kufanya, jaribisha kukifanya. Kama ulikuwa ukiinama ukiinuka unahisi maumivu au hali yoyote ile, jaribisha kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya. Wewe ambaye ulikuwa unasumbuliwa na kifua, nitakuuliza tena swali hapa. Baba, shetani ambaye aliyeshika tumbo la uzazi la huyu binti, nyoka wa zamani, Ibilisi na shetani, uliyeingia ukajificha kwenye tumbo lake la uzazi, ukasababisha mateso na maumivu makali alivyokuwa anaingia kwenye siku zake, ukasababisha mateso na maumivu makali alivyokuwa anaingia kwenye siku zake, katika uweza na mamlaka jina la Yesu Kristo, na kuapiza sasa, umwachie. Haya, mwachie. Una masikio unanisikia? Una masikio unanisikia? Haya, mwachie huyo sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninapohesabu 1 mpaka 3 namwachia. Haya, 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo, mwachie wala usirudi tena. Ninakuapiza kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa, umwachie usirudi tena kwa jina la Yesu. Awe mzima kuanzia sasa na kuendelea. Kuna mtu kuna wakati fulani unahisi kama moyo unavuta halafu unaacha. Kama upo hapa. Kuna wakati fulani unahisi kama moyo unavuta halafu unaacha. Kama upo, unaweza kunipungia mkono. Ambayo unahisi kama moyo unavuta halafu baadaye unakuacha. Kama uko hapa. Kama uko hapa upunge mkono nikuone. Ninapoomba nijue kwamba upo. Unasumbuliwa na moyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na hivyo kuanzia sasa, alivyoweka mkono wake juu ya kichwa chake, Yesu Kristo, mateso yote yamekwisha, ila zote za yule mwovu Ibilisi zimekoma, madhabahu zote za adui zimevunjika, falme zote na mamlaka, falme zote na mamlaka ninazikataa zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninazikataa zote katika uweza Na mamlaka jina la Yesu. Kama vile ilivyoandikwa, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya. Ugonjwa ikiwa unasimama kwa niaba ya uhitaji, ugonjwa ukiwa unasimama kwa niaba ya uhitaji, sasa katika jina la Yesu Kristo, ila zote za yule mwovu ibilisi, ila zote za yule mwovu ibilisi, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, ninasema kuanzia sasa katika jina zako ni za milele, haufananishwi au linganishwi. Njia zako ni tofauti na zetu, mawazo yako ni tofauti na yetu. Njia zako ni tofauti na zetu, na mawazo yako ni tofauti na yetu. Haufananishwi au linganishwi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema iongezeke, ulinzi, uzima, afya njema na uponyaji. Wafadhili watoto wako, walinde, watunze, wakumbatie na uwatamie kuanzia sasa na kuendelea, kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.